The Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just famous to welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid in Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. That is my number. If you want to talk to me, you can reach me through WhatsApp, or you can call me direct and we talk. Let me pin this number. So where are you getting me from? Let me know where you are getting me from. Kabla tuendelee, niliwaambia ikifika ni mambo ya msheneo wasichelewi. Inakaa hii new iko na vituko, new year iko na vituko, lakini naona siku zinakimbia. So where are you getting me from? Nilikuwa nimeweka caption asubuhi kwa sababu ya story ambayo niko nayo ya msichana mdogo tu ameamua kubebea Waititu mimba. Waititu ni ule boss wa nyumba pale Gulf, wale matajiri. Hilo ni jina la kitani tu. Ukiwa uko wewe ni team strong, unajua Waititu ni nani. So guys, kuna mambo mengine tunajiweka ndani, tunajilazimisha, tunajisukuma hadi tunaingia kwa hiyo maneno, kwa sababu it is out of ignorance, ama saa zingine ni utoto, ama saa zingine ni kukataa kufikiria, but we have to address it anyway. This is a lady mwenye amefanya kazi Saudi Arabia for 8 months, but ukiongea saa hii ako na mimba ya 4 months, meaning amepata mimba akiwa Saudi Arabia. So I'm just trying to answer some questions so that mtu asiulize hapa katikati sasa, ama alienda na mimba kama ako 8 months, ako na 4 months pregnant, inamaanisha alipata mimba akiwa Kenya ama akiwa Saudi Arabia? That is my question. Kuna wale wasichana wadogo na kuna watu wakubwa pia, lakini akili yao ni ya kitoto. Hii tunaiaddress kwa sababu tusipoambiana ukweli ni sisi tutaumia. Hapo utasikia sasa wanasema, oh, ameuawa, amemalizwa. It's because what they lack knowledge. Kabibi yake anasema, hi Debra, hi, how are you? Jacinta Pravin anasema happy new year like mom, happy new year, how are you? So nimekuja kuelezea hii story because najua kuna watu wamepitia story kama hiyo, wamekanyagia, ama because hawangeweza kuongea kikawaramba. So I'm sharing this story because ninaona tu maybe watu 10, 20 wataenda kwa hiyo mtego wajipate mahali pabaya. So nilikuwa naambia watu kila siku, ni kitu nimekuwa nikisema hapa kwa hii space kuwa ukienda kufanya kazi Saudi Arabia kama maid, shikilia ushukani kama maid, like stick to your lane. Like mi kazi yangu ni kuosha vyombo, kuangalia watoto kulingana na ile kazi umeonyeshwa. Banta anasema hi, hi, how are you? Like ile kazi umeonyeshwa. Na ukitaka kujua kazi yenye umeonyeshwa, huwa unaonyeshwa hiyo kazi the first day, the first week, let's say the first week ndio utakuwa unaambiwa osha hapa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nisiseme the first week sasa ukabebana, maybe uambiwe ufanye massage the first week ukafikiria hiyo ni kazi yako. Kama wewe ni maid, hakuna mahali maid na massage zinaingiliana. Hizo ni vitu mbili tofauti. Those are two different professions. Hata hiyo mambo ya maid bado ni profession, na hiyo ndio kazi yako. So ukianza kufanya massage inamaanisha umebeba tena profession nyingine, unafanya kazi ingine tofauti. Okay?
Mama Kevi anasema hi mom, hi, how are you? Isaac Masoto anasema some of our girls can't withstand the sexual urge even for a month, na ni muhimu they don't travel kuenda Gulf. Isaac unasema ukweli. Happy New Year like mom, I love you so much. Sharon, nakupenda pia mimi. Kabibi anasema woi, mimi nayo kutu yezi ni control huko Gulf. Brian Makwata anasema hi Debra, hi. Hi the luck mom, happy New Year. Faith Michelle, hi. Mi niliwaambia tu ninakuja tu na story. Kama wewe huja watch story you can follow the link, but mi niko hapa kusalimiana na watu wa The Lucky Mum family na pia kuweka mshene vile inafaa kukua, so that mtu mwingine akijipata kwa hiyo situation atajua tu yeye ndiye atakuwa the next content, kwa sababu it is not the first time tumekuwa tukiambiana wacheni kufanya massage. This massage ndio imeletea huyu msichana ako na mimba saa hii as we speak. Nataka kukuambia kuwa huyu msichana alikuwa anafanyia madamu wake massage. Massage, unajua hao wamama, kuna wamama wa Kiarabu ni malele. Hiyo hizo tumeimba kila siku na zimeleta shida hadi watu wetu wamekufa kwa sababu ya hiyo. So ukifanyia mwanamke massage, huwa anaendanga anaambia bwana yake vile unafanya massage vizuri. Unajua hao wanaume pia wako kama watoto, so atataka pia wewe umfanyie asikie vizuri vile bibi yake anasikianga vizuri. Unajua wewe ndio umekuwa mchokozi hapo. Sofia anasema atapeleka wapi mimba ya Waititu? Hapo ndio sasa tunaelekea. Rachel Murugi, hello sasa. Rachel, mambo, umepotea sana. Liza anasema hello, happy new year, have missed you dear. Niko hapa hivi, niko hapa sasa, niko hapa, nimekuja na mshene. Hii mwaka lazima tutapambana tu tukifunzana. So ule Jadonga akamwambia hivi, amfanyiange masaji vile yeye anafanyianga bibi yake. Sasa unajua kuna watu wenye wana sijui ni utoto ama ni nini. By the way, kuna watu wengine most of the people wenye wanafanya kazi Gulf, tuseme ukweli, most of them, wengi wao ni single mothers. Wengine walikuwa frustrated na maisha, wakaona tutorokee hapa tutafutie watoto. Kuna watu walitoroka bado walikuwa na nyege, kama maisha ilikuwa imewachapa. Unajua mtu mwenye anakuanga single mother properly, mwenye amechapwa na maisha, hata nyege huwa zinakauka. I think huyu ni mtu ako na nyege mzito mzito, bado ametoroka, ni hasira tu imemwangusha the other side, bado nyege ni moto. So huyu mwanaume alianza kumwambia utanifanyia massage vile unafanyianga bibi yangu. Na wacha niwaambie, huyu msichana alikuwa ana brag tu kwa group. Vile alikuwa anaambia watu ati alianza tu kuniambia tu kidogo kidogo, na mfanyia fanyia, ndiye ananitolea hiyo pipe yake na mfanyia, na hakuna kitu. Mimi hata nilikuwa nakataa, lakini ananilazimisha. Kuna mtu atakulazimisha. Massage ni we mwenyewe. Unajua ukifanyia mtu massage inaanza kutoka kwa akili yako we mwenyewe, like namfanyia hivi. Hata sisi tulifanya massage wakati tulikuwa kwa salon ya Sudan, tulikuwa tunafanyia watu massage. So ni kitu inatoka kwa akili yako, like ni kitu uko prepared. Magi anasema happy new year. Naomi anasema magumu hayo. Betty anasema hello Lucky Mom. Hi. Kevin anashangaa, Lucky Mom, can you deliver rice to Nyamache? Levi, Nyamache napelekanga mchele kila siku mpaka Nyamache stage. Namba yangu ndio hii nimepin 0727846930. By the way, watu wakiniuliza mchele huwa nasahau biashara yangu na kuja na hizi mshene sana. Huwa nauza mchele bishori moshi ya TZ. Mtu aseme bishori ya Kenya, hapana, ni ya TZ. So ukitaka na brown sugar nitakupelekea. Najua saa hizi shule zimefunguliwa, kuna watoto wanapakiwa chakula. You can make your order, I will deliver. So Nyamache inafika na siku moja. Abigail anasema hapo amejiweka kwa taabu kabisa. Betty anasema haki wewe unifurahisha haki. Unafaa kufurahia. Kama nakufurahisha nimefurahi hata mimi. You need to be happy. Kamax anasema hi. So akaanza kufanyisha huyo mzee massage. Sasa mzee ameanza kuonyesha vile anampenda. Unajua sasa hata amesahau alikuwa anafanyanga madam. Ile masaji yake iko kwa kichwa ni ya Jadong tu. Ndio saa ako tu kwa mzee tu anafanya massage.
Rachel anasema I think unaweza katasha Waititu ama madam mwambie hukusomea massage, mwambie wewe ni mwalimu ama nasi. Mchezo wako nayo haya. Haja gani unaenda kujiexplain wewe ni mwalimu ama nasi? Vitu zingine inatakanga ujifanye zuzu. Wewe ni mwoshaji vyombo. Hiyo story inaisha. Wewe ni mwoshaji vyombo na choo na yani like sisemi like na dharau hiyo kazi, like jifanye zuzu. There are many people, there are many learned people walikosa kazi wakaenda kufanya kazi Gulf. So huendi kujiexplain kwa mtu wewe ni nani. Mimi ni mwoshaji vyombo. Bas. So hii story ya massage ndio ililetea huyu msichana shida, akaanza kuzoeana na huyu mzee hadi akashika mimba, hakuongea, amengoja 4 months imefika, ndio sasa ameanza kusema oh, sasa anatafuta advice. Siku zote wewe umekuwa ukienjoy tu hiyo miezi yote 4, umekuwa ukifurahia maisha inaenda nywe. Watu wenye unaomba advice ni watu wenye wako na nyege zinawasumbua. Sasa unashindwa, hata wanakusikilia wivu kwa sababu sasa unawezaje kuambia mtu mwenye maybe Waititu wake anamkalianga mkali, Waititu wake anamumistreat, wewe uko hapo unasema nilifanyia Waititu massage, this is what is happening. So na kanajifanya kanajua, anasema huyu Waititu sio mbaya, nataka kumwambia mimi anipee 10,000 real niende Kenya, niende kuanza maisha. Ngo, hawezi kukupatia hiyo 10,000 Saudi riyals. Koja kwanza hata 100 hata kupatia. Sharon anasema time anamfanyia massage kwa Waititu na Waiguru alikuwa anajua. Hapana, si sasa alishamwambia huyo mzae alikuwa anangoja bibi yake akienda pete mama, alafu anamwambia huyo anabaki, anamwambia nifanyie vile unafanyianga bibi yangu. Kuna mtoto hapo special kwa hiyo nyumba, yeye aendangi pete mama, wanabakingi na huyu msichana kwa nyumba. Sasa yeye huwa anamfanyianga, sasa yeye anabaki na yule mtoto. Mama anaenda beti mama na watoto wengine, sasa anabaki na Jaduong. Sasa anabaki tu Jaduong na yule mtoto special. So ashughulikange na mtoto, mama akienda anaruka kama popcorn, anaingia kwa room ya Waititu anaanza kumumassage. By the way, I'm sharing this story. Inaweza kuwa tu kuna mtu ana watch na anajua kuna watu wanafanyia Waititu massage. Sasa mtu anasema sasa huyo sasa like mama na hiyo mdomo yake sasa hiyo ni kitu anaambia watu. Inabidi niseme ilishafika kwa deski yangu, sasa nitanyamaza. Levi anasema yani hata kushuka nywele nisema sijui hata matuta the better because utajiletea shida. Kama anasema mimi wangu anajua mimi salon juu anaona vile najishuka. Jana alipea customer nikalipwa 100 dirham. Sharon anasema it means hiyo demo alikuwa anafurahia sasa kimemramba. Sasa kimemramba anataka sasa na advice. Anakuja tu anatafuta advice bado ako na majibu, but sasa ni like ana brag tu. Ni kwa sababu ni ana akona akili ya kitoto. Ni kubrag tu, ana brag tu. Oh, mimi nataka niambie Waititu anipee 10,000. Like anaona ame make achievement. Mimi nilicheka hiyo video yako YouTube, shetani ashindwe milele. Amen. Shetani ashindwe. Rachel anasema kwa sababu ya hizo tabia like mom sahi huku Dubai kwa kamba na hawataki wa Kenya. Aya, vacant ziko wanauliza watu but excluded wa Kenyan ladies. Guy, kwani imekuwa serious hivyo? Hata ndio maana nilikuwa nasema hiyo video naifanya na Kiswahili. At least sisi tuongee kwa sababu huyo ni msichana wetu. Hiyo ni msichana wetu, at least ifikie wachache, lakini ifikie the right people wenye watakuwa wataanza kutumia akili, waache kuogopa. So huyu msichana unajua kitu ajui, hii iko mara mingi. Either huyu mzee na bibi yake, this is what they have been doing to the previous maids wenye wamekuanga kwa hiyo nyumba. So anaweza dhani kuwa bibi yake ajui. So anafikiria tu maybe mzee anampenda, but kitu nataka kukumbusha kuwa hakuna Mwarabu anapenda mfanyi kazi. Wewe upendwi Anapenda kazi yako na ujinga yako vile umeogopa kufikiria. So unafikiria tu ati anakuletea tu zawadi, oh, take this, take this, this is for you, like mom, this is for you. Si ati anakupenda, anashangaa na huyu wazimu anakuangalia ati sasa umemmassage. Ati sasa umembebea mimba yake. Anakuangalia, anajua tu hii kafara yetu inaiva. Itaiva vizuri sana. Maybe kuna watu wanataka tu hiyo damu tu, utawazalia tu. Si kuna cases tumefanya hapa, mtu anazaa mtoto anauawa akiangalia, alafu anakatiwa ndege anaenda nyumbani. Huh? Deli anasema alafu kuna hawa vijana wa Waiguru wanakujia usiku kwa room, wanataka mfanye mapenzi na wao. How do you deal with them? Ndio wakukujia usiku kwa room yako mchana, ureact aje na wao? How are you reacting with them? Ama huwa unaongelesha aje? Unajua ndio maana ninasema kuna wale wasichana unapata wengine ni wadogo wadogo, mtu unacheka cheka. By the way, hao watu smile yetu hawaichukulie like ilikuwa imetoka from the heart. The moment unasmilia Mwarabu yeyote, hata kijana, hata kwanza ukismile sana mama ana jam, because wanajua usmile tu the mahali mtamalizania ni huko kitandani tu. So hiyo smile yako hakuna mtu anaipenda. So ukianza kucheka cheka na wao wataona kweli wewe akili yako haifanyi kazi. Unaona? So ita depend huwa how do you react with these people? Huwa una relate aje na wao? By the time wakukujia kwa room yako mchana ulikuwa unawachekea aje? By the way, ukikuwa mkali ukuwe kama kiwazimu chengine hapo hivyo unakaa kama mateso imekulemea, hakuna mtu atakukaribia. Watafikiria unawapiga because they are not strong. Valeria anasema like mama, I love you sana na advice zako we utupea, lakini huyo msichana hiyo ni msiba wa kujitakia, but at least others we should learn from that. Exactly. Mimi what I'm telling her, because she is my fan and she's watching, ninajua tu hawezi kosa kuwatch videos zangu, because when walikuwa wanaongea na rafiki yake anasema like mama huwa na watch lakini naogopa nianike. Sikuaniki wewe, ninaanika tabia yako alafu watu wengine wa learn from that. Mimi kitu ninamwambia hata saa hii akitafuta njia ya kufika, atafute tu njia ya kufika deportation. That is the only safe place. That is the only safe place. Anaweza ng'ang'ana na hiyo mimba yake ya Jaduong, sijui anaenda nayo wapi. Because hao ni watu wako na plan, maybe wako na plan yao na wanampima yeye, anafikiria ni mwerevu sana kushinda bibi ya boss, lakini anachezwa. Wanampima, wanajua kitu watamfanyia. So ako pale tu na kuchat chat. Na unajua watu wanasahau kuwa wanatrackiwa vitu kama hizo. Kuna nyumba zingine unatrackiwa na hata hujui ni nini inaendelea. Wewe unakuja kushtukia. Na nikwambie hakuna bibi ya Mwarabu atakubali kupeleka bwana yake kesi. Anajua utamshinda. So hawezi kubali, hawezi kukupatia hiyo chance ya kwenda kukesi na bwana yake. So ni wewe ndio ulikuja kwa hiyo familia kuharibu, wewe they will get rid of you. Princess anasema mimi wangu nashukuru kijana hata ajui English. Ni ako na heshima zake, hata hatukutani ananiogopa kabisa na nafurahia hivyo, the better. Betty ndio huyo anasema like mom, nimerudi same house on Monday, Mungu anipiganie. Jana nimelipwa my vacation fee, Mungu anitetee nimalize salama. Sasa wewe hata kucheka kwako huko unachekea video ni juu umerudi kwa the same house na wewe unakuanga member wa hii group. Tunakuombea mema Betty. Tunakuombea mema. Wewe hata kicheko yako ni ya kurudi kwa the same house. Mimi hakuna kucheka. Usicheke, tunakuombea mema. Mungu akulinde. So mimi kitu naweza ambia tu ule msichana aende deportation. By the way, watu waache kuchanganya kazi. Hii mambo ya massage kwanza, mtu anasemanga nachoka. Mtu anasema ninamfanyia massage usiku silali. Unafanyia mtu massage, unaweza kuwa unadhani unafanyia mtu massage upate hata unafanyia jini. Watu wengine wanafanya massage, most of the people wenye wananiambia wanafanya massage, mtu anasema like mom, nashindwanga kuinua mikono juu. Nashindwanga kulala usiku. Hiyo massage inaniumiza. So sijui wewe saa zingine unaweza kuwa unafanyia binadamu, akili yako inakuambia ni binadamu na upate ni mfano unafanyia massage. Kuna vitu zingine tunafaa tu tuambiane ukweli, mtu akiona tu hii haiwezekani anawachana nayo.
Aidha utajipata kwa aidha upate huyo Waiguru ni lele akuingize kwa system. Ujipate kwa huyo ni watu wenye wanajuana na bwana yake, wanajua vile wanatafuta damu. Uingie kwa hiyo system. Unajua by the time utaanza kujitoa hapo peke yako ndio uanze kuconvince watu ati ilikuwa hivi na vile na vile, utakuwa umeshaumia. Ukiumia familia yako hawana mtu mwingine, but hao matajiri watatafuta maid mwingine because wao ni pesa yao inaongea. So jiulize wewe mwenyewe, ask yourself kama umepata ile kitu ilikupeleka pale. Susan Wanjiru anasema wa aki watu be serious. Sasa mabwana za wenyewe unacheka na wao na ni be serious and mtu ajue kenye kilimleta hapa woi. Kwanza hapo kwa massage watu wakatai. Aki mimi siwezi fanya mtu massage. Huyo ni Susan anasema hivyo. Melen Nyangoya anasema like mom, nakupenda tu and be blessed with your family for the good work you are doing. Thank you, I love you too. By the way, nilisema tu I'll be sharing ile information napata ya muhimu. I will be sharing it. Kuna zingine sijaongelelea, nilikuwa nimeshare jana na ingine nilikuwa nimeshare leo, but I will continue sharing so that we create this world, we make it a better place for everyone. Tusingoje kitu kifanyika ndio tunakuja kusema oh, ilikuwa hivi na hivi. Najua saa hizi watu wenye watawatch hii video na wenye wanapendanga kufanyia jadongi wao massage, mtu atakunja mkono. Hakuna kitu itakufanyikia. Tulikataa. Huku ni Mungu tu. Mimi kijana mkubwa sijawahi clean kwa room yake. Saa utangoja mpaka uambiwe siku yenye uta clean. Na kuna watu wengine wanaendanga tu, unapata mtu amelala kwa room, unataka kumlazimisha atoke uclean. Wewe unajiletea tu mashida zako. Masi anasema like mom, mimi ni mgeni kwako ndio nimeanza kufollow video zako. Karibu sana. Utasaidika. Karibu sana. Sisi tunataka familia yetu ikue kubwa. We learn from it. So mimi nataka kuambia watu wa massage, wekeni full stop. Hakuna kitu itakufanyikia. Watu wa kukubali kufanya kazi more than one house, ikiwa wewe sio mtu wa house to house, kataa hiyo. Kuna watu wenye wanaenda kufanya kazi kwa nyumba zingine, wanaenda kurepiwa huko penye wameenda. So unarepiwa the wrong house na sio ile nyumba ulikuwa umeajiriwa ufanye kazi. Unashindwa, utalilia nani? Usikubali kwenda kufanya kazi nyumba yenye sio ya contract. Contract, shikilia contract yako. Jua kitu ilikupeleka pale Gulf. That lady ninaendelea kumuombea afike deportation, arudi nyumbani, apunguze ujinga. Hakuna boss atakupatia 10,000 Saudi riyals, hizo ni pesa mingi. Hizo ni pesa mingi, hakuna mtu atakupatia. Wewe rudi nyumbani, ukarange mchanga, uache mchezo. Mochokoro wa Semba Magunga anasema aki Mungu atusaidie, bora niweke matako nje. Mimi bora Waititu asinikaribie juu naachwa na yeye even one month, lakini hakuna kuongeleshana juu vile nimevaa matambara, I can't have that mood ya kunikaribia. Naonekana big majinun. Sitaki kucheka wewe. Hii matambara by the way, kuna msichana mwingine alishare na mimi. Aki watu wanakapitia hiyo maji, hiyo matambara kwanza ndio itakufungua sana, ianze kukumulika, aanze kutamani ajue ni nini hiyo iko ndani hiyo matambara. Iko na swali nimeingia Gulf one month ago na huwa sifui nguo zao. Wewe shika ile kazi yenye umepewa, using'ang'anie kufua. Kama wajakupea wataki ufue. Kuna watu wenye wanajifulianga nguo walitaka tu mtu wa kupanguza nyumba. Sasa huyo msichana wa matambara pia ni hii imeingia tu hapa. Aki anasema boss, akiambia boss wake amnunulie nguo mpya, anamwambia unataka bwana yangu akuone. Yaani hizo uniform zimechanika, inakaa kama ile nini ya ndizi zenye watu wanaimbia drama. Imeraruka. So sijui kama pia wewe Mochokoro uko hivyo. Pia zako ziko hivyo. Watu wanakapitianga. But tuseme no to massage. The point here is to say no to massage. Watu waache kujifanya, huwezi enda na mtoto wa Mwarabu mahali popote. Utazaa pale, watachukua mtoto wafanye kenye wanataka, ama watakumaliza, ama watakufanyia abortion. Ita depend. So hizi maujinga ya kusema jadonga nakupenda, hakuna jadonga napendanga maid.
Anakuangalianga tu hivi, anaona we ni choo. So anakuja hapo na chindende. Hakuna mtu anakupenda. Wewe fanya kazi yako, rudi nyumbani. Wanaume walibaki Kenya tena wako na nguvu. Ukishindwa rudi Kenya, urushe mawe kwa barabara. Because sasa ukianza kuumia unaumia peke yako. Watu wanaumia peke yao pale. Hizo nyumba ni nyumba ya mwenyewe. Unaumia ukiwa ndani peke yako, hakuna mtu atajua nje ni nini inafanyika. Ni wewe ukuwe mjanja. I'm the one nimemuuliza hadi bei ni Jebai, anasema ajui. Guy, ngoja, ni wewe ulinitumia hiyo video? Hiyo ilikuwa ni video yako? Hizo nguo zako zimeraruka sana mama. Hizo niko na hiyo video kama wewe ndio ulinitumia bana, hizo nguo zimeraruka vibaya. Hi Debra, na kama tunaenda kwa kijana wake si wote hata vyombo sifai kuosha, kuuliza tu. Ukienda kwa wapi? Kwa kijana wake. Ukienda kwa kijana wake unakula. Ikiwa unakula utaosha vyombo. Ukienda kwa choo yao utaosha choo. Mahali unaenda ugenini ufanye kazi, si ati unaenda kuishi huko milele. There is a difference between kuvisit mtu. Mtu atakuja kwa nyumba yangu akule alafu akataka kuosha vyombo. Unakuja kwa nyumba yangu ni kuangalia juu wewe ni maid assistant yangu, alafu sasa utaosha vyombo juu hujaajiriwa hapa. Utaosha vyombo kwa nyumba yangu ndio uende. Juu ningeosha yangu moja. Sasa umekuja zimekuwa mbili. Ukienda ugenini osha vyombo. Kuna wale watu wanatembeanga na mashosho. Unafika huko unasema sijaajiriwa hapa mimi. Fanya kazi. Pole sana Mochokoro, hizo nguo zako ni mbaya. Hizo nguo zako ni mbaya mama. Sukuma tu nayo na hiyo. Hapana. Hizo nguo zako ni mbaya. Hata mtu hawezi, hata huwezi tamani kuziona. Hizo nguo ni mbaya sana. Uliangukia madamu mbaya sana. But kama wanakulipa pesa yako, we ng'ang'ana tu hivyo. Jifanye majununi, utafika nyumbani ununue nguo mzuri uvae. Maybe hiyo ni kukusevia, wanakusevia na kupea tu hopes. Hizo nguo ziko vibaya by the way sana, vibaya kabisa. Niko nazo na siwezi taka kushare mahali popote. Hizo nguo ni mbaya. Zimechanika lines kama hivi. Kama hivi moja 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 moja, imeraruka kabisa. Mwarabu anapenda kazi yako sio wewe. Mimi nilifika airport, bags zilipatikana hazikulipiwa. Driver alirudi nazo. Mwarabu ni Mwarabu. Wewe Betty wewe, na hata ulisharudi kwa hiyo nyumba. Wewe Betty, tutavurutana na wewe hii miaka ingine mbili imebaki. Mimi nilimwambia direct cause nilikuwa nikimaliza massage na feel same venye alikuwa na feel. Mimi huku wananiona wazimu cause boss tunapitana kama mshale. Pia akitaka kuniambia kitu anatuma madam. Juu siwezi simama niongeleshe. By the way, massage kataa. Like mama mwenyewe hawa watu wanapenda kazi, si eti wanatupenda. Wangekuwa wanatupenda basi mtu angekuwa mgonjwa angefanya kazi, but ukiwa mgonjwa unaendelea na kazi. Washindwe na massage in the name of Jesus. Amen. Masa anasema mi naishi na shosho na watoto wake huwa wanakata 70 riyals ya wifi. Ukikatwa 70 riyals ya wifi sio mbaya. Wifi inakuanga 115. So wakikata hiyo wifi usiwe na wasiwasi, bora umenini. Bora umeongea na familia yako badala ya kukua kwa giza. Jifundishe kulipa bills. Amerarukiwa, amebakisha how long? I think amemaliza nini? Si amemaliza mwaka na. Lakini anakapitia wewe hizo nguo mimi sitaki kuziongelelea. Yeye anazijua. So long as hawamfanyii kitu yote juu wanamlipa, kumlipa wanamlipa. Wanamlipa tu, lakini sasa hataki, madam hataki anunue nguo. Na sio yeye peke yake, kuna watu pia hawajanunuliwa nguo. Mtu anavaa ya Kenya anaambiwa aenda atoe. Na mtu hajakununulia nguo, watu wanakapitia. So ikiwa uko mahali pazuri, ombea wale wenye wako mahali pabaya. At least tuombeane mema. People are going through hell. Yeah. So mimi nataka kuambia ule msichana wa massage ndiye ametuleta hapa. Hiyo mimba ya 4 months. Tafuta means ya kufika deportation center. Anajua maybe sio yeye peke yake, kuna watu wametiwa mimba.
Tafuta njia ya kufika deportation center. That is the only safe place. Unakatiwa ticket na serikali. Mtu asiwahi kuambia ati oh, boss wako amekuandikia kitu mbaya. Wewe fika huko uconfirm. Because watu wanapitia maisha magumu pale nje. Mtu ukiachwa pale nje, ukipata mtu akikwambia tena ni good Samaritan, unaenda unatumiwa vibaya na wanaume na unatumiwa ukiwa njaa. Tafadhali. So it is better when the deportation is the only safe place. Na agency ilituleta na 850 C 900, bei ilipungua. Salary ya Kenyans most of them wengine wanaenda na 850 at the moment. Inaendelea kuteremka. Kuna watu wameingia na contract 850, wengi wao hata wenye wamerudi kwa contract same house, mtu analipwa 850 na hakuna kitu anaongea. Mama Keiva anasema happy new year the lucky mom. Happy new year. Sheila anasema hello mom. Esther Mudama anasema na pesa ya transaction, akituma pesa kwa account ama simu yako ndani anafaa kukata. Mama, hebu tusaidie 21 bob. It is between 21 and 23. I think ni 23 ndio wanakata. Hata utume pesa mingi aje, wanakatanga constant. Si atakata, si ni pesa yako. Kuna wengine unajua sio mabosses wote wanafanana. Kuna mwenye atakupea yote, kuna mwenye atatumia pesa yako kukata. Akupatie 900 minus 23. Mama yake maboys anasema like mom hello. So guys, at least mumesikia mambo ya massage itakuletea shida, wachana nayo. Nataka kuambia watu ninauza mchele. Sasa biashara yangu inakuanga the last nikishapeana mshene. Nauza mchele ya TZ inaitwa Bishori Moshi. Ukitaka ingia kwa inbox yangu WhatsApp ni 0727846930. Kuna watu wanatumia fake pages wametengeneza, wanajiita The Lucky Mum Debra Nyanchoka, wanatangaza kazi Qatar, Dubai. That is not me. Page yangu ni moja, iko na blue tick. Ukiona page ingine inatangaza kazi yenye haina blue tick, that is not me. So watu wameibiwa sana na nitazidi kuwakumbusha kila siku like it is not me. Okay? Lucky Mum na wanakazia nifungue account huku, sijui kama kuna shida, but mimi nilikataa. Rachel anasema 50 kg ni how much? 50 kg ni 7800. Ni bank inakata, sio wao wanakata. Like ukituma pesa kwa M-Pesa, si kuna pesa inakatwa. Aya, huyu anasema kufungua account. Ukifunguliwa account unaweza wekea hiyo pesa na uitoe, wakuwekee pesa na uitoe immediately. But kama wanaweza kukutumia na STC the better. So hata kufungulia account inaweza wekwa pesa hapo na utoe. Kwa sababu sheria sasa hii inaenda kubadilika, like kila mfanyikazi Saudi Arabia anafaa kuwe na STC line, unawekewa pesa yako hapo. So ukiwekewa pesa yako hata kama ni hiyo bank unaweza toa immediately. Isaac anasema nikuulize, naweza pata demu wako Gulf na hana mtoto? Kwani mtoto ni sumu? Mtoto ni sumu. This is not a dating site. But kama mtu amejiona, amejitambulisha hana mtoto na umeona Isaac hapa hivi, na ujue tu kuna wanaume Kenya wanataka kulishwa na wale wasichana wenye wako Gulf kwa sababu wameogopa kufikiria, wameogopa kuweka pesa yao vizuri. Muna uko ready kuoshwa na mwanaume yako Kenya. Haya basi, jitolee. Unasikia wanataka wale wenye hawana watoto kwa sababu wenye wako na watoto wako na majukumu. Mama yake maboys anasema like mom, niko huku na demo huku almost 3 years na hajalipwa 2 years, hajakuwa online, so nilimpa line afungulie WhatsApp, saa hii ako tu kama zuzu, sijui atasaidika aje. Takuja kwa inbox yangu tuone kama tutajaribu kumsaidia. So sijaelewa, please Mercy, hujaelewa nini? Ulikuwa umeuliza kama unakatwa pesa ya wifi 70 reals, nikakwambia there is no problem kukatwa pesa ya wifi. Juu wakikwambia ujinunulie utanunua excess. Unaelewa? Isaac anasema I'm in Qatar but anataka mwenye hana mtoi na akuwe 21 to 23 years. Sasa tafuta kwa dating site, but ni vizuri umesema hivi, watakukujia kwa inbox. Though we don't do matchmaking here. Hapa ni vitu zingine tofauti.
So anyway, mumesikia vile Isaac amesema, yeye amejiongea, amesema anataka msichana mwenye ako Gulf 21 to 23 years na okay. Yeah. So guys, at least I have shared what I wanted to share. Nataka kupumzika kidogo ndio nikutane na watu wangu TikTok. Leo ni Friday. Najua siku inaenda mbio but tuko pamoja. Kama unataka mchele kuja kwa inbox yangu. I want to do some deliveries kabla niende kwa TikTok. In case you have any question you can just ask in the comment section ama pale kwa TikTok ndio huwa najibu sana. Hata Facebook huwa napitia but inatakanga tu kujibu kama mtu anaiona like nimejibu question yake. So ukitaka, if you have any burning question, kuja pale kwa TikTok, you leave a question there, nitajaribu kujibu. So thank you for your time guys. Nataka kuambia wasichana wa Gulf, stick to your lane as a housemaid. Acheni kukua mtu wa massage na umeenda kuosha vyombo. Thank you.